Mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV? Mimi naitwa Rashid Kasim. Asante sana kwa kutazama TV yako bora ambapo sisi tunakuletea kila kitu ambacho wewe unakihitaji, kwa maana ya kwamba wewe ndiye mlaji. Kwa hiyo product yoyote ambayo unahitaji sisi tunakuletea, na popote pale kutakapokuwa na tukio, safari sisi tutaifunga ili kukuletea wewe kukata kiu yako ambayo unaihitaji. Kuna sakata ambalo linaendelea upande wa Simba Sports kwa sasa. Tunapozungumzia moja kati ya timu ambazo kwa sasa hakujatulia ni upande wa Simba Sports. Pamoja na kwamba ligi imemalizika, lakini ndani ya klabu ya Simba kuna baadhi ya mambo yanaendelea hayajakaa sawa. Sasa huwezi ukaliongelea jambo ambalo haulijui kiundani bila kukutana na wahusika wenyewe. Utakapokutana na wahusika ndo atakuelezea kwamba hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi nimempata Mchome Mapovu, shabiki lakini pia ni mwanachama wa Simba Sports ambaye yeye ndiye muhusika sasa, kwa sababu mwanachama ndiye muhusika mwenyewe. Kwa hiyo yeye atatueleza kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa maana tunasikia viongozi wamejiuzuru, kuna watu wanatakiwa kujiuzuru, kuna wengine hawataki kujiuzuru. Bosi anasema kuna posti ameposti sasa hivi, muda mfupi tu uliopita tumemwona bosi Mo Dewji, kuna posti ameposti. Kwa hiyo bado inaendelea kuwa na sintofahamu. Sasa hauwezi ukawa ukafahamu zaidi kama wewe sio muhusika, lakini ukimpata muhusika mwenyewe yeye anaweza akakueleza na ukapata pa kuanzia. Mimi niko na Mchome hapa. Mchome, mambo vipi?
Bana, niko poa, nilikuwa naipitia hii posti ya bosi bana. Bosi anaturusha vibaya mno.
Bosi anasemaje?
Yaani bosi atatuua guys. Bosi atatutoa roho. Lakini mi nadhani kama ni trending story anatafuta basi kaipata. Na kama ni serious anachokifanya anazingua.
Kwa nini?
Unajua uso wakati sahihi wa kuyafanya haya yote. Unajua Simba imedidimia au imezama kwenye kina kirefu cha matatizo. Sawa, huu ni wakati ambao inabidi viongozi, mashabiki, wanachama tuungane kuinasua kule iliko, tuirudishe juu, ambapo ikishafika juu ndo una uwezo wa kuanza hayo mchakato wote, kwa sababu ni kweli hatukatai kwamba matatizo yanaanzia juu, lakini huu muda tulionao hautoshi. Yaani huu muda upasue uongozi, huu muda benchi la ufundi, huu muda usajili wa wachezaji, huu muda uende pre-season. Kipindi hiko hiko ngao ya jamii unakutana na mwamba da Young Africans, kwa sababu kanuni ya TFF mshindi wa kwanza na mshindi wa tatu, mshindi wa pili na mshindi wa nne. Ina maana mechi ya ufunguzi wa ligi tuko na Yanga. Unaona, kipindi sisi tunapasuana, tunagombana viongozi, da Young Africans amepoa. Wanafanya research ya wachezaji wazuri, wako klabu bingwa, umenisoma, wanaandaa mifumo ya uendeshaji bora wa klabu, wanawashawishi wanachama waendelee kujisajili, wapate strong economy. Sisi huku tunapasuana wenyewe kwa wenyewe, lakini kipindi hiko tarehe 16 mwezi wa 8 mechi za klabu bingwa na shirikisho zinaanza. Hebu niambie, within 2 months ubomoe uongozi upate mwingine, ubomoe benchi la ufundi upate lingine, usajili kikosi na ubomoe kikosi upate kingine. Miezi miwili uende pre-season na urudi ukutane na timu iliyo strong kama Yanga na Azam. Hilo swala haliwezekani. Tajiri, mi kwangu sio wakati sahihi wa kulifanya hilo. Kwangu mimi Mchome sio wakati sahihi wa kufanya hilo, kwa sababu mimi nadhani timu nyingi this time ziko busy sana na ripoti za walimu, kwamba walimu wanatoa ripoti za vilabu kwamba bana, ripoti ya msimu naona mchezaji huyu anahitajika, huyu hahitajiki. Simba anatoa ripoti nani? Na ule mtoa ripoti anamtolea ripoti kwa nani? Kwa sababu kama hamna maelewano baina ya Try Again na Moa au Mo na bodi ya wakurugenzi, ina maana hii ripoti ya kocha inaenda wapi? Tunaambiwa leo hii Mgunda anaondoka. Je, kama kocha anaondoka, anaondoka kwa kupenda au anaondoka kwa maumivu? Na una uhakika gani ripoti atakayokuachia ndo ripoti sahihi?
Ngoja kwanza Mchome. Yaani kwamba unazungumzia kwamba Juma Mgunda anaondoka kwa maana ya kwamba analetwa kocha mwingine, au Juma Mgunda anaondoka ukiwa una maana gani?
Hii ndo tafsiri yake. Mgunda anaondoka, analetwa kocha mwingine. Tunaona kabisa Coast wametoka mbele, tunamhitaji. Na Mgunda pale hajawahi kupewa kipaumbele cha kuwa kocha mkuu. Anakuwa ni kocha wa temporary. Hapewi ile thamani kwamba wewe ni kocha tumekabidhi timu. Wanjakuwa hata wanamdanganya wewe ni kocha mkuu, kaa hapo. Lakini anaenda kukaimu nafasi ya kocha mkuu. Ina maana kuna kocha mkuu anayekuja. Je, una hakika ile ripoti ataiandika kwa moyo wa thabiti?
Ile ripoti ni sahihi?
Sasa Mchome, mpaka uongozi unaamua kuleta kocha mwingine, maana yake ni kwamba hata nyinyi mashabiki mnavyoona ni kwamba ni kweli mzee Juma hajakidhi vigezo, hafai kukabidhiwa timu.
Kwangu mimi nikimwangalia ule mzee wangu, kwa aina ya timu alionayo, ana deserve kuwa kocha msaidizi, sio kocha mkuu.
Kwa nini?
Kwa sababu ni aina ya kocha ambaye ana mbinu ndogo, ana hamasa nyingi kuliko mbinu. Na mpira wa sasa hivi unataka mbinu nyingi kuliko hamasa. Unajua vinasa vimemnasa sana Mgunda akisema Saido, Saido mnachezaje hivyo tembe. Zile ni hamasa, zile sio mbinu. Lakini makocha wenye mbinu tunaona anainuka anaonyesha vidole viwili afa anafanya hivi. Kacha, kacha. Zile mbinu zile. Usikia pale msimame hivi, unanielewa? Zile ni mbinu kwamba hapa zile ni mbinu. Lakini usikia Saido unakaaje huko mbele wewe? Rudi nyuma ukasaidiana na wenzako. Zile ni hamasa, sio mbinu. Unaelewa? Lakini kocha mwenye mbinu anakuambia 3 2 1, alafu anagonga pa pa. Wewe unaelewa tu kabisa kwamba ile ni mifumo. Hiyo mifumo kwa Mgunda huioni. Kwa hiyo ina maana yule kocha ana hamasa kuliko mbinu. Kwa hiyo angekuwepo pale akaa kitengo cha uhamasishaji kama kawaida. Ushanielewa? Alafu akatafutwa doni ambaye atakuja akae na timu hata misimu mitatu au misimu miwili au amalize hata msimu. Unanielewa vizuri? Ili atoe suggestion yake ya wachezaji anaowahitaji na kweli tajiri akidhi vigezo vya kocha. Kwa sababu gani? Zoran Maki aliwahi kusajiliwa wachezaji. Akafika akasema mimi Chama simuhitaji. Yaani football haitembei kwake, simuhitaji. Sasa je, this time tunapasuana, tuanze kutengeneza uongozi, si ndio? Tumeweza kutengeneza uongozi, umebaki mwezi mmoja, tunamtafuta kocha. Kipindi hiko hiko tuna ripoti yetu, si ndio, ya kocha aliyepita. Kipindi hicho hicho tunataka wachezaji. Kipindi hicho hicho tuko shirikisho. Tafsiri yake ni nini? Wachezaji quality tutakayoipata sio ile quality ya klabu bingwa. Unajua wachezaji hao wakubwa wanatamani kucheza klabu kubwa na zenye mashindano makubwa. Unaona hata Ulaya timu ikienda Europa wachezaji wakubwa wengi wanaondoka. Ile theory iko kwa wachezaji wengi wa mpira, sio Ulaya peke yake, hata Tanzania, hata Afrika kwa ujumla. Timu ikishuka daraja kule, wachezaji wanajiamini kwamba mimi na quality na kuna vilabu ambavyo kwa klabu bingwa vinanitaka, ni rahisi kuondoka. Tafsiri yake Simba tutakuwa tuna wachezaji wenye quality ndogo. Huu ni wakati ambao wangeacha kugombana, wakasajili wachezaji wazuri, benchi la ufundi, tukapata good time ya kuunganisha timu yetu, tukapata pre-season ndefu. Yaani tukaingia pre-season mapema kabisa. Ligi imeisha, kinachofuata nini? Si pre-season. Ukasajili wachezaji, wasubiri dirisha lifunguliwe, unawatangaza tu. Nyie mko pre-season huko, mnaunganisha timu. Kwa sababu gani? Unageuka tu msimu unaanza, unakutana na timu iliyoungana. Young Africans ishaungana. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana pale wananyofoa, wanaweka mtu. Atatoka labda Musonda, anaingia Prince Dube. Yaani inatoka jiwe inaingia bunduki. Inatoka rungu inaingia bunduki. Sio kitu rahisi. Kwa by the way tunahitaji good time na haya mashindano ya toka sitoki. Toka sitoki. Nenda siendi. Bosi nini nimekufichia madhaifu yako kibao, leo hii nitoke. Nikitoka na kupasua, sitoki.
Mchome, mimi kabla hatujaenda huko, tusalie hapa kidogo. Kwa nilivyokuelewa mimi na anavyokuelewa mtazamaji, umezungumzia game time kwa maana ya kwamba tunavyozungumza huu ni mwezi Juni, mwezi wa 6 maana yake. Ligi inaanza mwezi, michuano ya kimataifa inaanza mwezi wa 8, tarehe za katikati nafikiri.
Wanane.
Kwa maana ya kwamba almost kuna ikizidi sana ni miezi miwili.
Miezi miwili ya.
Unachomaanisha wewe ni kwamba kwa hii miezi miwili inabidi ufanyike utaratibu wa usajili, pre-season na namna gani timu itasetiwa sasa kwenye standard kwenda kwenye kupambana, kwenda kwenye kupambana.
Kwenye mashindano.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa hapo. Sasa wewe kama shabiki pamoja na mwanachama wa Simba, kuna hili swala la uongozi sasa, maanake mwisho wa siku baba kaishamua kaamua kwamba kuna watu inabidi wabadilishwe pale, na anatajwa sio aliyekuwa sio wa zamani Barbara Gonzalez, lakini pia kuna aliyewahi kuwa mtendaji mkuu nafikiri, kuna kiongozi mmoja nimemsahau jina kidogo, nitakukumbusha. Wanatajwa hawa kurejea. Sasa wewe kama shabiki tayari unaona sio muda sahihi. Nini kifanyike sasa wakati bosi kaishaamua anangoa watu analeta watu wengine? Nini kifanyike? Unavyoshauri nini kifanyike?
Unajua kabla sijaenda kuwashauri, ngoja nikupe kodi kwanza hii hapa. Unajua ameleta shida hizi zote, mgogoro huu wote wa Simba, unajua ni engineer.
Engineers.
Engineer Hersi.
Yaani engineer ndo amekuja kuonesha kwamba viongozi ni wabovu, unajua.
Kwa nini?
Ubora na IQ yake alionayo ndio imekuja imeonyesha madhaifu ya uongozi wa Simba. Unajua before Simba tuko na Barbara Gonzalez. Engineer alikuwa yupo Yanga. Simba tulidominate sana ligi na tukaamini ule ni kiongozi bora. Ndugu yangu, nimekaa na wewe chini ya kipaza chako za Kajenjere.
Kajenjere TV.
Kajenjere TV, nakwambiaje? Aje Barbara, aje sijui nani, tatizo ni engineer. Hata aje kiongozi gani hawezi kusimama na ule mwamba. Yaani Mo anahangaika. Mimi namfungulia kodi Mo.
Sasa huyo mtu unayesema kwamba ndio tatizo, wakati nyinyi kwenu tayari saizi wanafumua pale wanaita vitu vipi? Unasema tatizo ni engineer. Huyu mtu nyinyi mtamfanya nini?
Sasa tunamfanya nini? Yaani Mo kinachomhangaisha na kumtesa ni kwamba mafanikio ya Yanga Simba hatuna. Guys, hii sio njia sahihi tunayopita. Wale kipindi sisi tuna mafanikio walikaa chini kutusoma madhaifu yetu ni yapi, wakaishi nayo. Wamegundua sisi madhaifu yetu ni wanachama, wenyewe wamekuja na speed ya kusajili wanachama. Wamegundua madhaifu yetu ni usajili, wamekuja na speed kwenye usajili. Wamegundua madhaifu yetu ni katiba, wamekuja na katiba iliyo strong kabisa ya kuifavor wachezaji, wanachama na timu. Ushanielewa? Kwa hata kama akija Barbara Gonzalez bado atakutana na huyu mwamba, atakutana na CEO Azam amesimama pia. Ushanisoma? Kwa mimi nadhani uso wakati sahihi wa kwanza kuhangaika. Mtamleta Barbara, Barbara atakuja kukutana na vidume vimeshasimama, washajitafuta, wamejipata, shida itakuwa pale pale. Mwisho wa siku tutaanza kusema ndo wale wale ni vijana wake wote. Kwa mimi nadhani suluhisho sahihi la Mo Dewji atoe pesa.